Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, ewe Yesu. Wewe ni Mungu wetu,
Ni Mungu unayeweza.
wewe Yesu, ni wewe Baba,
Mungu wetu
ni Mungu wetu,
ni Mungu unayeweza.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
oh, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Inua mikono juu, fungua macho. Mchana huu ni mchana wako. Ndio naongea na wewe uliyetangulia mahali hapa. Nasema mchana huu ni mchana wako. Nasema tena mchana huu ni mchana wako. Kilichofungwa itafunguliwa. Kilichotesa maisha yako itakuachia. Nakwambia hata kama walikuweka wapi, leo ni siku ya ukombozi wako. Leo maisha yako yanawekwa huru kwa jina la Yesu. Leo maisha yako yanawekwa huru kwa jina la Yesu. Ukiwa umefungua mikono, fungua macho niangalie. Kwanza kabla nianze kazi rasmi, naomba wahudumu nisaidie, kama mbele kuna kiti iliyo wazi, watu wasoge. Ukiona mbele yako kuna viti wazi. Biblia inasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa maneno haya ninatangaza siku 8 mahali hapa waliofungwa watafunguliwa, vipofu watapata kuona, wasiofanikiwa watafanikiwa, waliokosa kazi watapata kazi. Kwa mafuta haya ninafungua kongamano, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila atakayekanyaga hapa historia yake itabadilika, maisha yake yatabadilika, ndoto yake itafunguliwa, maisha yake yatafunguliwa. Ninatabiri kwa jina la Yesu, hakuna atakayeingia na kutoka na shida zake, hakuna atakayeingia na kutoka na tatizo lake. Kila atakayeingia maisha yake yatafunguliwa. Ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 20 na wa 28. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aende majini. Akamwambia, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi.
Mungu akamwambia PK, nenda kwa Farao aliyetesa maisha ya watu, watu wa Majoi, watu wa Gongo la Mboto, watu wa Kinyerezi, watu wa sehemu mbalimbali. Mwambie Farao yao awape ruhusa. Mungu amenituma kwa aliyekutesa nimwambie akupe ruhusa ili uende kumtumikia Bwana. 28.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mnichinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Lakini hamtakwenda mbali sana. Kwenda mtaenda, lakini mna mipaka. Naomba kama anamsumbua kae nyuma pale.
Juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Amenituma kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Wafungwa wanaoongelea hapa sio Wasegerea, sio Wakeko, sio wa Ukonga. Ingekuwa hivi watumishi wa Mungu tungetoa wafungwa wote gerezani. Wafungwa wanaoongelea hapa ni watu waliofungwa kiroho. Mungu amenituma ili kuwatangazia habari ya kufunguliwa kwao. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo 12. Somo hili
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Nikianza mstari wa pili na watatu afu nije wa kwanza utanielewa. Akamwambia hivi, fanya hivi, lakini mstari wa kwanza nasema toka kwanza kwenye nchi ya baba yako.
Amen.
Maana ukifanikiwa kutoka utakuwa baraka na kupitia wewe wengine watabarikiwa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Twende kwenye Mwanzo 41 mstari wa 14, baadaye soma mstari wa 41.
Mwanzo 41 mstari wa 14. Ndipo Farao akapeleka watu akawaita Yusufu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
Akamwita Kutoka wapi? Na leo nitakutangazia na wewe unayefuatilia masomo haya, Mungu akuite kutoka gerezani hadi kwenye ikulu yako, hadi kwenye ikulu yako.
Gerezani. Amen.
Ikulu yako inaweza kuwa ndoa yako, inaweza kuwa kazi yako, inaweza kuwa mafanikio yako.
Amen. Amen.
Mungu ainue mtu akuite kutoka kwa gereza hadi kwenye ikulu yako, hadi kwenye ikulu yako, hadi kwenye ikulu yako, kwa jina. Tuendelee, soma 41. Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, Shama wa Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaposimama kwa madhabahu hii kuanza kazi, kutana na kila nia, kutana na kila hitaji, kutana na kila nafsi na kila mmoja, kila mmoja aliye hapa na muunganisha na upako ulio mahali hapa. Malaika wako wawe kazini, nguvu yako iwe kazini, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Naomba ukae, mpigie Yesu makofi kama hujawahi kupiga. Ongeza makofi makubwa ya shangwe kwa Yesu.
Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Nenda mstari wake wa 41.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake.
41 tu inatosha. Sasa 22.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa wapi? Wamefichwa wapi?
Kwenye magereza,
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Wala hapana ukoaye,
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana semaye rudisha. Wanaoandika andika hivi, unaweza kukaa ubarikiwe. Andika Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 12. Andika Yohana 8 mstari wa 32 alafu 35 mpaka 36. Yohana 8 sorry, 32 alafu 35 mpaka 36. Leo ni ufunguzi. Ukinielewa leo vizuri, nikianza kupaa wiki kuna mahali nitakupeleka.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Alafu andika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4. Ametoka kwenye maisha ya tabu, alafu anakuja kubarikiwa, alafu ndo inatokea hivi gereza. Gereza ndo maisha ya watu wengi. Maisha ya watu wengi, tunatembea, tunakula, lakini tuko maisha ya gereza. Kuna pointi itafuata, nitakufundisha ya kwamba aliye gerezani aishi maisha yake. Mtu aliye gerezani hawezi kuishi maisha yake,
Kweli.
anaishi maisha feki, sio maisha yake. Maisha yake halisi imefichwa mahali. Nitakufundisha vitu na utanielewa. Na aliye gerezani maisha yake imebadilishwa. Hizo vyote nitakufundisha. Ulimwengu hauna ndoa, ule ulimwengu mwingine umeshaozeshwa, una mke na watoto. Wamebeba hii wamepeleka kwa gereza. Bwana abadilishe maisha yako.
Amen.
Bwana abadilishe maisha yako. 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 Kwa sababu namalizia hapa, acha sasa nikupe neno la kinabii itakayokusaidia. Nimesema gereza ni roho ya mipaka. Mtu anapokuwa gerezani wanamwekea mipaka. Ndipo Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura yake ya 12. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza inasema Petro akawekwa gerezani, akafungwa mlango wa kwanza, wakafunga mlango wa pili, wakafunga mlango wa tatu, wakafunga mlango wa nne, na wakamweka kwenye vikosi. Maana alipokuwa gerezani analindwa na maskari, analindwa na wanajeshi. Lakini na habari njema kitakayotokea wiki hii, Biblia yangu inasema alipokuwa ndani ya gereza, kanisa la Bwana likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Nataka nikwambie, hata kama mtu yeyote haruhusi kufika kwa gereza lako, lakini nguvu ya maombi yanaweza kufika kwa gereza, yanaweza kufika kwa gereza, yanaweza kufika kwa gereza. Na wiki maombi yetu yatafungua gereza lako. Biblia yangu inasema walipokuwa wanaomba, neno la Bwana linasema ya kwamba akaachiliwa malaika, akaachiliwa malaika, malaika akaingia kwenye gereza la Petro, akaingia kwenye gereza. Alipoingia kwenye gereza akaambia Petro, inuka. Leo nina habari njema kwako, hata wamefungwa gereza, unaweza kupokelewa na malaika, unaweza kutembelewa na malaika. Leo malaika atafika kwa gereza, leo malaika atafika kwa gereza lako kwa jina.
Amen.
Wawili tu na wananielewa, naona watatu na wanne pia, naona wamekuwa sita hapo. Nasema unatoka kwa gereza, piga mwenzako kwa bega, mwambie unafurahia maisha yako. Iseme tu hapa, kila mmoja hapa leta laki moja moja, ndio mnanichukia mchungaji hapa. Kuanzia kesho nitaanza kufundisha vitu, alafu nitafundisha msimamizi wa gereza. Kila gereza ina msimamizi. Gereza hata wamekufunga cheni, wamekuvua nguo zote, wamekuwekea ndani, wamefunga na mlango, bado watakuwekea msimamizi. Maisha ya watu wengi umewekwa ndani tayari, lakini bado na msimamizi. Anaweza kuwa shangazi, anaweza kuwa bibi yako, hiyo ndio msimamizi, anakuchungulia ndani. Naona amenunua simu mpya, imeingiaje gerezani? Wananyang'anya, unabaki vile vile tena.
Huko gerezani ile naona amenunua nguo mpya. Imeingiaje gerezani? Wanakunyang'anya, unarudi vile vile. Huko gerezani mbona tunaona kama hata kuanza biashara, ameingiaje kwenye biashara kati yuko ndani? Wananyang'anya biashara, unarudi vile vile. Ndio unakuta mtu aliye gerezani kila anapotaka kuanza tu kitu, itatokea kitu unarudi sifuri. Inatokea jambo unarudi sifuri. Inatokea jambo unarudi sifuri. Bwana positive. Bwana positive. Mama mmoja nilimwombea ameteseka. Ameteseka. Akaja kubarikiwa sio milioni ngapi. Rafiki yake akamwambia hiyo milioni mimi nafanyaga biashara fulani na kuunganisha na huyo mtu. Alipounganishwa hiyo pesa ikatapeliwa zote. Ndio akarudi sifuri. Zero. Tuna aina tatu ya gereza. Gereza ya kwanza inaitwa physical prison, gereza ya kawaida. Tuna gereza ya Segerea, tuna gereza ya Ukonga, tuna gereza ya Keko, tuna gereza mbalimbali. Hiyo ni gereza ya kawaida ambaye mtu ameiba peleka mahali, kwa sababu unaweza kuomba wakati mwingine Mungu akupi mamilioni. Kuna wakati mwingine unasema Mungu hajanibariki, Mungu hajaniinua, Mungu hajanishangaza. Yusufu hakuinuliwa kwa pesa. Kilichomtoa Yusufu gerezani, uwezo wa kutafsiri ndoto. Kuna watu wanaweza kuinuliwa sio kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya idea aliyopata, wazo aliyopata, maisha yake yamepenya. Kuna watu wengine mchana wa leo, Mungu atakupa milioni, atakupa wazo. Ile wazo atakayokupa leo, maisha yako yatatoka mahali, yataelekea mahali pengine, yataelekea mahali pengine. Sasa nisikilize, gereza namba moja ni maisha ya utumwa. Gereza, hata unakula maharage na ugali, hata unawekwa kwenye godoro. Kuna watu ambao wanaitwa wafungwa wa serikali, mwingine mpaka anaruhusiwa kutumia simu, mwingine anaruhusiwa mpaka kuwa na kompyuta, inategemea kwa aina gani ya mfumo nchi nyingine. Lakini utakuta hata kama angeenjoy hizo vitu bado yuko gerezani. Hata angetoka wanamtoa saa 2, angalia taarifa habari, bado ni mfungwa. Kwa sababu gani? Mfungwa ni maisha ya utumwa. Sema hivi, utaandika Mwanzo 31 mstari wa kwanza mpaka 13. Biblia inasema Yakobo analia, anawaambia wake zake, anasema nimekuwa kwa baba yenu, ninamfanyia kazi ananidanganya mshahara, ninamfanyia kazi ananidanganya mshahara. Hata ikifika wakati nimetaka kuoa ananidanganya mke. Hii ni maisha ya utumwa. Unateseka lakini mshahara wako upewi. Unateseka lakini ndoa wanakudanganya. Kila kitu kwako haviendi kwa sababu gereza ni maisha ya utumwa. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Kila utumwa, kila utumwa kwenye maisha yangu iwe mwisho leo, iwe mwisho leo, iwe mwisho leo, iwe mwisho leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila utumwa kwenye maisha yako leo, leo iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho kwa jina la Yesu. Nimefurahi kuona mwanangu pale, simama. Hayo ni maisha nayoeleza, sikuona giza hili, nimekuona na hiyo somo nafaa. Mfano, naleta mfano wake, nataka nimsaidie. Huyu ni mwanasheria amesoma, Bwana apewe sifa, lakini kazi hajapata, kajitolea mahakamani, yuko mahakamani, kajitolea, lakini hapewi chochote. Kwa nini? Kwa sababu utumwa. Aliponisikiliza kwa redio nikamtabiria, nikaongea naye, ndo alikuja juzi, nikaongea naye, akaambia ni kweli, akalia, Yesu akamfungua. Leo nitamwombea pata kazi na ataajiriwa. Amesoma, ana degree, kaa tu mahali ili tu siku ipite mahakamani ahudumiwe pale, apewe hata 100. Ndio maisha ya utumwa. Bwana sifa, unaweza ukalota kuombea na wiki Yesu atakujibu. Unapokuwa kwenye utumwa unapambana lakini hakuna upendo, unapambana lakini hakuna kutoka. Wiki kwa mamlaka wa jina la Yesu, Kila gereza uliowekwa, kila gereza walioweka maisha yako, by power by fire, by power by fire, by power by fire, utatoka kwa jina la Yesu, utatoka kwa jina la Yesu. Namba 2, gereza ni maisha ya mipaka. Nafikiri nitamalizia kwa leo, kesho nitaendelea. Gereza ni maisha ya mipaka. Niko nguvu leo. Funga sasa macho, ila mikono ile chini. Ile mama pale simama. Simama mama. Nitakuja kwako nianze ile mama pale. Wakati mimi naangalia picha, naona picha mbili mbele yako mama. Picha ya kwanza naona cheni za kila kitu. Picha ya pili naona umenyang'anywa hizo vitu. Maisha yako uliyokuwa nao mwanzo, ukipita mtu anaishi unafanya kazi Ikulu au unafanya kazi mahali, ni maisha mtu unaweza kupendeza, lakini maisha naona sasa hivi umevuliwa kila kitu. Maana yake adui anakupita, hakuna kinachoweka, lakini Yesu anaenda kupita, anaenda kupita. Kovaba sakaba ikaba kotobo ikababo sata. Machozi unaotoa ni ya mwisho. Maisha yako yamepigwa, unapambana vita, hakuna kinachoenda. Maisha yako hakuna kinachoenda. Leo naona nguvu ya ukombozi, naona nguvu ya ukombozi. Mungu ananiambia anafuta kudharauliwa, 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 kudharauliwa. Wakati yule mama anafunguliwa, kuna watu 10, 10, 10, naona nguvu za Mungu itashuka juu yao. Wengine watafanya fujo kubwa sana, kuna uweza mkubwa itapita. Mama pia Mungu anakutembelea. Ikama ndorobo ikababo shakatayaba rika baba baba baba. Kijana huyu pia asimame. Sasa umetoka Buguni ni wewe? Simama. Naona nguvu kubwa ya kiuganga, kubwa sana. Hiyo nguvu kuna wakati inakuamurisha vitu usiku. Leo naona mkono wa Bwana, naona mkono wa Bwana. Hapa nitahitaji mhudumu mmoja mwenye nguvu. Huyo kijana atafunguliwa kwa nguvu kubwa sana. Naona kila kitu chake kimewekwa shimoni, imewekwa shimoni, imewekwa shimoni, imewekwa shimoni. Hakuna kinachoweza kwenda, lakini naona moto inapita. Maroho iliyotembea ndani yako inayopambana na uwezo wa Bwana tayari, tayari anatoka kwa gereza, tayari, tayari. Kina mikataba ya kifrimason, ya kifrimason, ya kifrimason. Power! Wahudumu, kazi ndio umeanza. Umesema wakati mama anatembelewa naona watu 10. Walete hapo mbele. Power! Kuna uweza isiyo ya kawaida inapita, inapita. Kutoka dakika. Huwezi kufanya kitu na kitu kifanikiwa. Huwezi kufanya kitu na ukifaidi hiyo kitu. Nguvu za Mungu inaachiliwa. Uwezo wa Bwana inaachiliwa.
Uweza unaachiliwa.
Amen.
Uweza unaachiliwa, uweza unaachiliwa, huyo anafunguliwa, uweza unaachiliwa. Ninaamuru kila aliyetekwa kwenye gereza. Niliona watu 10 kwa wakati moja, wakati mama alikuwa anakuja mbele, niliona kama ndio funguo ya watu 10. Kuna watu 10 dakika hii Yesu anaenda kuwafungua. Kila gereza huwezi kupata kazi, wala huwezi kuinuliwa, wala huwezi kufanikiwa. Kila kitu kwako hakuna kinachoenda. Ninaita jeshi la malaika, jeshi la moto, jeshi la moto, jeshi la moto, jeshi la moto, jeshi la moto. Lika baba baba, ya baba baba, ya ndaraba shitolo baba. Linaachilia uwezo wa ukombozi. Mtu mmoja chukua mtoto pale. Uwezo wa ukombozi unapita, wako watu 10. Wapo watu 10. Chukua na mtoto mwingine hapa. Kuna neema ya ukombozi inapita. Reka baba baba. Yotoroboshika yapa. Upande uko na neema ya ukombozi inapita. Kuna watu watashindwa kukaa kwenye viti ulivyokaa. Kuna watu watashindwa kukaa kwenye viti ulivyokaa. Hata kama walikuweka magerezani, hata kama walikuweka makaburini, hata kama walikuweka baharini, hata kama walikuweka wapi, lakini kuna neema ya ufungulivu inaachiliwa dakika hii, inaachiliwa dakika hii, inaachiliwa dakika hii. Ninaamuru kila gereza iliyoteka vyeti vyako, iliyoteka ndoa yako, iliyoteka kazi yako, ianze kuacha maisha yako. Haya maisha sio yako. Mwingine nenda pale, watu mwingine nenda pale. Kuna watu sasa hivi, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Aliyekufunga anapigwa leo, aliyekutesa anapigwa leo, aliyekufunga na wanaanguka wote walete hapo mbele, walete hapo mbele. Kuna nguvu za Mungu inapita, kuna jeshi la malaika, na yule mlete hapo mbele, anatapika, peleke pale atapike, peleke pale atapike. Vitu vilivyolishwa inatoka, vitu vilivyolishwa inatoka. Kila gereza waliokuweka, kila gereza waliokuweka, huwezi kumaliza masomo, huwezi kufanya chochote kiendelea, huwezi kufanya vitu vikisimama. Naita moto, naita moto. Simameni wote na picha yako, simama wote na mikono juu. Simama wote na mikono juu. Ya baba baba baba. Indele bobo bobo bo shandala baba. Ye bebe ya babo shandala baba. Watu wanatoka kwa magereza. Toka kwa gereza. Toka kwa gereza. Toka kwenye gereza. Toka kwenye gereza. Kwa mamlaka ya Yesu. Mkutano wote na mikono juu. Sema Bwana Yesu, nakuhitaji leo. Sema tena Bwana Yesu, nakuhitaji leo. Toa tena sauti, sema Bwana Yesu, nakuhitaji leo. Unitoe kwenye magereza. Toka leo, toka leo, toka leo. Wapeleke mbele pale, wabebe watapeleke mbele. Kila gereza walioweka maisha yako, wameweka maisha yako, wameweka hatima yako, wameweka hatima yako, wameweka hatima yako. Kila gereza, kila gereza, kila gereza. Na yule mbebe mpeleke mbele, mbebe na yule mpeleke mbele. Wote. Piga makofi hapa, piga makofi hapa. Piga makofi hapa, piga. Piga makofi, piga makofi hapa. Nabomoa gereza, nabomoa gereza. Hata ikiwa mkoani, hata ikiwa Tanga, hata ikiwa wapi, nabomoa hiyo gereza, nabomoa hiyo gereza. Nani amekuweka kwa gereza? Usifanikiwe, usiolewe. Peleke wote mbele. Rita baba baba, ya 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 baba baba. Bomoa, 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 bomoa. Toa sauti tena, omba. Toa tena sauti, omba. Toa sauti, omba. Nani amekuweka kwa gereza?
Nani amekuweka kwa gereza? Nani amekuweka kwa gereza? Nani amekuweka kwa gereza? Nani amekuweka kwa gereza? Nani, nani, nani? Aliyekuweka kwa gereza? Aliyekuweka kwa gereza? Aliyekuweka kwa gereza? Aliyekuweka, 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 aliyekuweka. Toka leo. Toka leo. Toka leo. Toka leo. Toka leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh, oh, indelebo shandalaba ike ya baba sende kwa mamlaka wa jina la Yesu. Ikabayanda indelebo shandalaba. Ninaamuru kwa moto, mlete na yule kila kilichofunga maisha yenu, kila kilichofunga maisha yenu. By power, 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 power. Achia, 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 achia. Napiga hizo madhabahu, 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 napiga hizo madhabahu. Mkamate yule, mkamate yule. Napiga hizo madhabahu, napiga hizo madhabahu, napiga hizo madhabahu. Mbebe yule pale, mlete hapa. Yule pale mbebe, msimuinue, mwingine abebe mikono, mwingine miguu. Mlete hapa. Leta baba. Napiga hizo madhabahu. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Napiga hizo madhabahu. Napiga hiyo gereza. Toka kwa gereza. Toka. Naachilia nguvu ya moto. Naachilia nguvu ya moto. Naachilia nguvu ya moto. Naachilia uwezo wa moto. Naachilia uwezo wa moto. Naachilia uwezo wa moto. Elebo shanda ya ba. Inua tena mikono miwili wote. Punguza muziki. Punguza muziki. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mahali popote waliweka maisha yao, hakuna kinachoweza kwenda, hakuna kinachoweza kufanikiwa. Kila kitu kimefungwa. Unapambana biashara haviendi, unapambana kila kitu haviendi. Leo nakuona unatoka, leo nakuona unatoka, moja unatoka, leo nakuona unatoka, leo nakuona unatoka, mwingine pale, leo nakuona unatoka, walete wanaanguka hapa, leo nakuona unatoka, leo nakuona unatoka, leo nakuona unatoka, unatoka mahali ulikowekwa, unatoka mahali ulikowekwa. Nani amekuweka kwa gereza? Nani amekuweka kwa gereza? Nani? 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 Wakati na mikono juu, anza kumwita Yesu kwa sauti kubwa. Kila mmoja mahali ulipo, mwite Yesu, mwambie niokoe. Mwite Yesu, mwambie nifungue. Mwite Yesu, mwite Yesu kwa sauti. Pandisha sauti, anza kuomba. Pandisha sauti, anza kuomba. Pandisha sauti, anza kuomba, anza kuomba.